Wapendwa, leo Dominika ya pili tunahitimisha kipindi cha Oktava. Oktava maana yake ni kuadhimisha siku 8 za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama ndio siku yenyewe kabisa. Ndivyo inavyoitwa Oktava, siku 8 za kuadhimisha mafumbo ya ufufuko wa Kristo, mafumbo ya ukombozi wetu. Na siku hizi 8 kwa kweli masomo yetu yanatutafakarisha namna ambavyo habari ya ufufuko ilikuwa si rahisi kuielewa kwa mitume wenyewe na kwa watu wengine, kwa sababu kwa kweli iko nje ya historia ya mwanadamu. Ufufuko ni nje ya historia ya mwanadamu kabisa kabisa, kwa sababu historia ya mwanadamu inaanza amezaliwa tarehe ngapi, wazazi wake ni hawa tunawajua, akaishi hivi akaishi vile, basi akafa tarehe fulani na tarehe fulani. Historia ya mtu inaishia hapo katika nyakati zetu hizi. Lakini kwamba alizaliwa tarehe fulani, akaishi hivi akaishi vile, akafa tarehe fulani, akafufuka tarehe fulani, sasa hiyo haipo. Inakuwa ni nje ya uhalisia wa mwanadamu jinsi alivyozoea. Sasa ilikuwa ni shughuli kweli Kristo kuwahakikishia hata mitume wake wenyewe, ambaye aliwaambia habari zote kwamba nitateswa, nitakufa, nitafufuka, lakini bado ilikuwa ni ngumu kuamini. Na anafanya hivi kwa kuwatokea si mitume tu, lakini anaanza kwa kuwatokea watu mbalimbali. Anaanza na akina mama wale walikuwa wanaenda kaburini, na wenyewe si kwamba walikuwa wanaangalia kwenda kuangalia kwamba amefufuka au la. Walikuwa wanaenda tu kwa ajili ya kufanya desturi zao za maziko, maana ilikuwa ni Ijumaa Kuu karibu na Sabato ile jioni. Sasa zile desturi za Kiyahudi za kuzika zilikuwa hazijafanywa, kumpaka mafuta, manukato na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa wanataka wafanye mazishi ya heshima. Kwa kile walichokimisi ile jioni ya Ijumaa, walikuwa wanataka ifanye hiyo Jumapili asubuhi. Lakini wakakutana na habari nyingine tofauti kabisa ambayo hawakuielewa na wao. Mitume hali kadhalika wanashikwa na butwaa kwa habari za hawa kina mama. Wanashikwa na hofu, maana wanajua mbaya wao yupo, hawa Mafarisayo na makuhani wapo. Lakini hizi habari hawazichukuliki mzaha mzaha, wanazichukulia katika uzito wake. Tunasikia Petro na Yohane wanaenda kaburini, wanaangalia, wanakuta vivyo hivyo walivyoambiwa na akina mama. Wanajikusanya, wanajifungia, kuanza kujadiliana, wewe umesikiaje? Wewe umesikia habari gani? Kwa hofu, kwa woga, maana na wenyewe wanaona sisi tusije tukakamatwa tukauawa vile vile. Kwa hiyo wanaulizana kwa woga. Lakini kwenye kukusanya, kwa sababu walitawanyika, Tomaso hakuwepo. Na wakati huo Yesu anawatokea, anawaambia amani iwe kwenu. Hiyo ndio zawadi ya kwanza ya ufufuko, amani ndani ya nafsi zetu, amani ndani ya roho ya mitume. Maana hofu inaondoa amani, inaondoa utulivu. Hofu inakufanya uwe na wasiwasi kila mara, huna amani ndani yako. Kristu anaondolea mitume hofu hiyo, anawaambia amani iwe kwenu, anawaimarisha, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Afu analeta zawadi nyingine kubwa zaidi inayotujia hata sisi kwetu katika uhalisia wake. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Na hapo ndio msingi wa sakramenti ya kitubio iliyowekwa ndani katika kiti cha kitume. Sasa lakini Tomaso anapewa habari hizi kwamba jamani, tumemwona Yesu na ametokea, tulikuwa tumefunga, lakini basi mwili wa utukufu walio nao haukuweza kuzuiwa na kuta tulizokuwa tumejifungia, alitokea katikati. Lakini kwa kweli habari za kuambiwa za kuambiwa tu. Haamini. Tomaso haamini kabisa. Anasema mpaka aone kovu za misumari na ubavu wake alikochomwa mkuki ndipo atakapoamini. Basi Yesu anaendelea kutokea watu mbalimbali, wafuasi wa Emausi na kadhalika, wengine 1000 mahali mbalimbali.
Mitume wanakusanyana tena baada ya siku 8 na Tomaso yupo kupashana tena habari za haya matukio. Anatokea anamwita Tomaso. Lakini mara nyingi tunaweza tukamlaumu Tomaso kwa kutokuamini, lakini kwa kweli anatufundisha jambo kubwa sana. Kwanza anatuambia Kristo haiti wakamilifu wa imani. Anatuita jinsi tulivyo, anatuita namna tulivyo, anatuimarisha. Anawaambia Tomaso, njoo hapa kwangu, weka kidole chako katika kovu zangu za misumari na mkono wako katika ubavu wangu. Na Tomaso anatupa ungamo zuri sana la imani. Anasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Huyo ni mtu wa imani kubwa. Yesu anamuimarisha naye anajibu kwa imani. Anavyomuona, anavyoona kovu za misumari na ubavu wake alikochomwa, anamkiri yeye Mungu mtu mfufuka, Bwana wangu na Mungu wangu. Na ndivyo tunavyoingia kwenye kila kanisa lililo na tabernakulo, lililo na Yesu wa Ekaristi. Tukipiga goti tunasemaje? Tunaangalia tu, tunapiga goti. Jamani, tukipiga goti kwenye kanisa lililo na tabernakulo, tunasemaje kimoyomoyo? Tunasema Bwana wangu na Mungu. Inaonekana tunapiga tu, tumekaa kimya kimya tu jamani. Ndani ya nafsi tunasema Bwana wangu na Mungu wangu. Tunafanya ungamo lile lile alilolifanya Tomaso, wapendwa. Tunaelewana hapo? Katekesi ya watoto wa komunyo wa kwanza. Tunasema Bwana wangu na Mungu wangu. Tunakiri umungu wa Kristo na ubinadamu wake. Ndilo ungamo Tomaso ametuachia katika kanisa hata leo. Leo ni Dominika ya huruma ya Mungu. Na huruma ya Mungu kwa kweli imelala pia katika Injili ya leo. Yesu anapowapa mitume mamlaka ya kuondolewa dhambi. Kristu anataka kutuponya kabisa kabisa. Sakramenti ya kitubio ni zawadi ya ufufuko aliyotuletea Yesu. Anatambua udhaifu wetu, anatambua unyonge wetu, lakini anataka na sisi tutafute hiyo huruma. Anawapa mitume mamlaka hayo ya kuondolewa dhambi. Na ndivyo kila mmoja anayemwendea Kristo kwa moyo wa toba, kwa moyo wa matumaini, anapata maondoleo ya dhambi. Lakini kwa yule anayefungiwa, manake yule anayekimbia mwaliko huo wa kanisa, wa kumgeukia Mwenyezi Mungu, wa kutubu, wa kuungama, wa kuongoka, wa kumfuasa yeye Kristo mfufuka, hapo ndipo unapojifungia mwenyewe kwa kweli hayo mapungufu yako. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu katika Dominika ya leo, ili Pasaka hii tunapohitimisha leo Oktava isipite bure, bali tutegemee huruma ya Mwenyezi Mungu na tuikimbilie kama basi tunavyoaswa na amri za kanisa. Ungama dhambi zako zote walau mara moja kila mwaka, hasa wakati wa Pasaka. Pokea Ekaristi takatifu hasa wakati wa Pasaka. Ndio wakati wa kujichotea neema hizo, ndio wakati wa kukimbilia huruma ya Mwenyezi Mungu kama mama kanisa anavyotuasa. Basi tusiache neema hizo zipotee bure, bali tuzikimbilie na zibadilishe mwenendo wetu wa maisha. Tumsifu Yesu Kristo.